Mahusiano yetu haina muda mrefu, ila ni vyema zaidi tungejuana vizuri. Sawa mami? Unajua sasa hivi nasafiri muda si mrefu. Naomba tufunge ndoa kabla hujaenda masomoni.
Hmm?
Naomba tufunge ndoa kabla hujasafiri kwenda nje.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi kuwa neno ndoa ni neno dogo sana, lakini neno ndoa lina maana kubwa sana katika jamii na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa ukiwa nje ya nchi ujue kabisa Tanzania nimemwacha mume wangu.
Kwanza kabisa naomba nikupe hongera kwa kufahamu na kuelewa nini maana ya ndoa. Unaelewa eh? Kwa sababu nilichokuwa nakizungumza, nilichokuwa nakimaanisha ndicho hicho ambacho umekizungumza. Hongera kwa hilo.
Asante. Na lingine ni kombe la mwisho. Unaonaje tungeanza kuishi mapema pamoja hapa kabla ya ndoa yetu, ili hata tukioana, ukisafiri ukienda nje, ikumbuke basi niwe na misi vituko vituko vyako hivi.
We, hebu acha masiara yako, mimi siwezi bwana.
Kwa nini?
Ah, nitawezaje mimi hiyo? Alafu kingine licha ya kuweza, Devota nitamwacha nani?
Achana kuhusu Devota. Wewe Devota niachie mimi. Sawa? Kuhusu Devota niachie mimi. Sawa mama?
Sawa. Umefurahi. Hicho ndicho kwa nakitaka.
Okay. I think kwamba kila kitu kimeenda sawa.
Bado bwana. Umesema kwamba siwezi nikakujua nyumbani kwako na mimi hupaswi kujua nyumbani kwangu. Sasa biashara gani tunafanya hiyo? Uaminifu.
Yeah, nimekuambia kwamba hupaswi kupajua ofisini na hupaswi kupajua nyumbani kwangu, lakini haina tatizo. It's okay. Don't worry. Kila kitu kitakuwa sawa. Biashara hii ndivyo ilivyo. Lakini nikutoe shaka tu kwamba nimependa maswali yako, lakini nafikiri utaelewa kila kitu. So don't worry. Okay?
Bado sijiamini, uaminifu ni mgumu.
Uaminifu upo. Kwani tatizo lako nini? Uaminifu utakuwepo tu. Dada, baadaye utanielewa vizuri kwa nini ninakwambia kitu kama hicho.
Okay, nimekuelewa. Wewe nini?
Okay?
Ngoja nikuache.
Sawa. Okay.
Okay. Tutaonana eh?
Okay.
Basi Jose anazingua. Wacha watu mchambe. Mchamba ndio siku hiyo nakwambia serious. So tunafanyaje?
Eh.
Okay, usamtelee Devota.
Yeah.
Wewe kabla hujarudi mimi tutakutana na utajua. Sawa?
Sawa.
Kuna kazi utanimalizia phone? Sawa baby?
Yeah. Bye.
Okay, baadaye.
Eh.
Kwa sababu oh.
Jamani, naona mwenyewe mama Judy umejaa tele. Jamani, asanteni jamani.
Karibu sana.
Asante. Asante jamani. Ah, naona wenyewe mmezoeana.
Yeah, kiukweli kwa tumezoeana sana. Namshukuru Mungu tunapendana, ila nahofia sana safari yake akisafiri nitabaki mpweke sana.
Kwa nini? Kwani safari ni nini? Eh? Sasa ataenda atarudi jamani.
Yeah, no, unajua safari ni ndefu sana, ni nchi za watu. Unajua safari ni safari, Shem, lakini Sijui itakuwaje yani. Nishamzoea sana Diva.
Amna bwana, ataenda tarudi.
Acha basi wakuandalie. Hebu muandalie mgeni hapa sawa?
Asante, asante bwana. Asante.
Yes baby.
Pole.
Asante, niambie.
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mbona umechelewa kurudi?
Amna, si unajua tena leo nilikuwa na mizunguko, nimezurura.
Okay. Vipi, mbona hujanipa ile taarifa za kinachoendelea nini?
Sijali. Bi niingie ndani, nijimwagie, alafu tutakaa tunazungumza sawa.
Okay.
Haya. Na viishe hivyo. Mai.
Yes baby.
Nimemaliza nguo tayari. Bado tu nimalizie vyombo.
Okay. Vyombo achana navyo. Wewe nenda kajiandae. Twende sokoni, tukitoka sokoni kipindi unapika, mimi nitakuwa naosha vyombo.
Umeamua. Haya, basi nawe mwenyewe ukajiandae, sio hivyo.
Sasa mimi jiandae nini tena? Mimi hapa sasa cha kujiandaa, mimi navaa t-shirt tu hapa. Sasa mimi na cha kulemba, mimi silembi. Judy, Judy.
Abe.
Najua nasafiri. Ila huko nyuma unaacha mpweke sana.
Najua Loki. Najua nakuweka katika kipindi kigumu sana. Lakini fahamu kuwa hata mimi vile vile unaniweka katika wakati mgumu. Ninapokwenda ni mbali. Sijua nina mtu yoyote yule. Sifahamiani na mtu yoyote yule. Nahitaji maombi kutoka kwako. Nahitaji hata mawasiliano kutoka kwako. Hata kama watu wanasema safari sio kifo, lakini mimi nina imani tutakutana tena kwa mara nyingine.
Sawa Judy. Ila wewe tambua, hata ukiwa huko, kumbuka Watanzania mmemwacha mwanaume ambaye anakupenda na anakusubiri pia.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Devota. Karibu sana.
Asante.
Ya, niseme kwamba hii ndio sehemu ambayo tutakuwa tunakutana.
Okay.
Yeah. So, nikuagizie kinywaji gani?
Leo situmii kinywaji. Kweli sinywi. Mimi leo sinywi.
Au nywi? Devota. Labda twende moja kwa moja kwenye mazungumzo ambayo nimekusudia kuyazungumza. Unajua Devota, wewe ni mwanamke fulani hivi ambaye ni shupavu, mwanamke jasiri, na kwa kiasi kikubwa mimi nimekufuatilia muda mrefu sana, nimeweza kuligundua hilo, na ndio maana nikakuomba kwamba ninaweza kufanya biashara na wewe, sawa? Na biashara ambayo nataka kufanya na wewe ni biashara fulani hivi, unaweza ukaona kama ni ngumu, lakini sio ngumu, hasa ukiwa na nia. Kawaida sana. Niseme tu kwamba nataka kufanya biashara na wewe ya madawa ya kulevya.
Dawa ya kulevya.
Yeah.
Madawa ya kulevya.
Kwani vipi? Una hofu yoyote?
Hofu kwamba wewe tutakuwa tunakutumia kwa ajili ya kubeba mzigo na utakuwa unaenda unauchukua huko ambako unatakiwa kwenda kuchukua na kurejesha nchini. Ni kazi ambayo ni rahisi.
Usalama wangu.
Usalama wako, hayo mengine ya usalama wetu achie sisi. Kila kitu kiko sawa na nakuhakikisha usalama 100%. Utakachokuwa unakifanya ni kwamba utakuwa unaenda nje ya nchi, unachukua mzigo kama tutakavyokuwa tumekuchorea ramani, then utaingia nao nchini na utapita nao bila tatizo lolote hiyo sehemu ambako utapita, iwe ni bandarini au iwe uwanja wa ndege, whatever. Sawa?
Labda niseme tu kwamba kama mtanihakikishia usalama, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe.
Devota, ni kuondoe shaka kama nilivyokuambia awali kwamba hii biashara sisi kwanza tuna uzoefu kwa muda mrefu sana na mtandao wetu ni mkubwa. Kwa hiyo tunao uhakika kwa 100% kama nilivyotangulia kukwambia, usalama wako utakuwa umelindwa na hakuna chochote ambacho kinaweza kikakupata. Na kuhakikishia hilo. So
Haya, hamna shida, tutajaribu.
sio tutajaribu, sema tutafanya.
Tutafanya.
Nashukuru kusikia hiyo. So, umekataa kinywaji si? Chakula?
Ngoja mimi nikuache.
Hata chakula hutaki?
Na siku nyingine. Haya.
Ah, Devota. Unanifurahisha sana.
Tiani kweli.
Okay.
Haya.
Karibu.
Mwambie tumwambie ni wewe. Mwambie nimekuja lazima kwa sababu zinakuisha. Sawa. Haya nakuja. Wrong time sawa.
Jamani muda.
Yes, baby. Please, sio hivyo sawa. Sio hivyo sawa mami.
Jamani.
Comfortable sawa.
Twendeni jamani. Tunachelewa.
Yeah. Sawa. Okay, sawa. No silly, please, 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 please. Sio hivyo sawa. Achana hizo tabia bana, sawa. Sasa kama mshikaji. Sawa, kwa hiyo. Sawa, fresh. Sawa, okay.
Na yule dada tayari nishazungumza naye na uzuri ni kwamba nimemfuatilia kwa kina sana, nimemchunguza kwa kina, nimegundua kwamba anaweza kufanya kazi na yeye mwenyewe yuko tayari kwa kazi.
Really?
Yes.
Well and good. Kitu cha msingi ambacho mimi natarajia utakuwa umezingatia ni vigezo. Kama vigezo vyote vimezingatiwa, then mimi sina tatizo. Kama unavyofahamu, wale watu wangu, kwa maana wale walinzi wangu ambao wako airport wamenipigia simu, wameshauri kitu ambacho ni kizuri, hata mimi mwenyewe nimekielewa kwamba ninatakiwa kubadilisha mtu, ya? Na ndio maana nikakupa wewe kazi ya kutafuta, sikutaka tena wewe uende kule, ili kama unavyofahamu sura yako imezoeleka sana, mara nyingi umeonekana ukipita pale. Kwa hiyo mimi nimeelewa ushauri wao na ni wa msingi kabisa kwamba natakiwa kupeleka mtu mpya ambaye hajazoeleka, okay? So
Okay, kama ni hivyo ni vizuri, na cha zaidi tu nitakachokiomba labda uweze kuzungumza nao mapema ili niweze kupanga safari na ili dada aanze kufanya kazi, kwa sababu hata yeye mwenyewe Ana hamu ya kuanza mapema mapema kuifanya hiyo kazi. So kama itakuwa mapema itakuwa good.
Anyway, just leave it to me. I'll work on it, okay? You need to be very careful.
Even you.
Thank you.
Okay.
Huku kwenu sasa hivi kumebadilika, nakwambia. Kila ukiangalia mazingira mpaka unapenda mwenyewe. Hapa. Wewe tu kila siku nakwambia uhamie kwenye nyumba yako utaki. Pesa pesa kita gani? Pesa gani? Wewe mbona pesa unayo? Kwanza unanichelewesha Damiri. Mimi ngoja nikuache. Nikuja kukuaga dadangu, mimi naenda.
Sasa na wewe kwa nini usiniambie na hela zangu nikakupa ukaniachia mizigo yangu?
Sasa Damelina, sitakuletea bwana na nunua nikibakiza hela kidogo nakununulia.
Si mpaka ibaki. Mimi wala sitaki ibaki. Ningekupa.
Ah bwana wewe, niamini mimi nakuletea. Kweli au niamini eh?
Yaani wewe.
Haya mwana. Asante. Hey, hello. Loki jamani. Hii za siku. Ndio maana nawatafuta. Nimeona umepiga simu sasa hivi kwa sababu hiyo. Jamani mwamisi. Wewe Judy. Mwenzio nilikuwa sipatikani, safiri. Siku mbili zilizopita. Poa. Sasa hivi tu ndo najiandaa kuondoka hapa. Aya. Okay, poa. Tutaonana baadaye basi. Aya. Okay, wanakuja. Naweza kusema mimi namtega. Ngoja. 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 Safi, safi, safi. Safi. Ngoja. Kweli. Faidi, maana nikivaa nguo fupi atajua mapema kuwa namtega. Na dhamira yangu itakuwa iko sawa. Wasubiri kwanza, baadaye atajua tu. Subiri.
Ya, cha kwanza nikuombe samahani kwa sababu haikuwa dhumuni langu hizo kimbi tatu kutokosea na wewe. Yeah.
Wala usijali Roki. Mimi mwenyewe nilikuwa sipo. Nilisafiri. Kwa hiyo hata ungenipigia pengine usingenipata. Hivyo nimekuja tu Jana si juzi, nimeona afadhali nikutembelee.
Okay. Nashukuru sana.
Nakumbuka sana.
Hata hivyo nisingekuwa mchoyo wa fadhila. Ni vizuri nikushukuru vile vile. Na hata hivyo nilipokuwa huko polini, network ilikuwa inasumbua, na bahati nzuri huko nyumbani kwangu nilimwacha Kato pale, simu yenyewe kauza, wanakunywa mapombe, siku hizi amekuwa mlevi sana. Yeah, yani mpaka anashindwa. Yeah.
Pole pole sana.
Ndio hivyo sasa, ndio ndugu yangu nitampeleka wapi?
Pole. Okay. Basi karibu sana.
Nashukuru sana. Aya, ongeza basi nyingine. Mbona Tanzania jamani? Oh, karibu.
Asante. Kutegemea.
Sijategemea kama muda utakuwa hapa. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Habari za huko?
Ah, nzuri. Za hapa.
Ah, za hapa nzuri kabisa. Ah, labda tutumie kinywaji gani?
Hapana, situmii.
Kwa nini?
Usijali. Usijali.
Okay. What time? Baby, come on, come on, baby. Come on, baby. Njoo, njoo, njoo.
Sitaki bwana.
Baby, baby, please, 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 baby. Baby, please, no, basi fanya hivyo. Yeah. Nikwambie kitu baby. Unajua nakupenda sana. Nakupenda sana, tena sana.
Hata mimi nakupenda pia, lakini niahidi kwamba utachukua mwanamke mwingine.
Okay, I promise you. Siwezi kuchukua mwanamke yote. Hataweza kukaa huko miaka 100, nitakuvumilia, nitakusubiria kwa sababu nakupenda.
Eli.
Yeah. Wewe, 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 ngoja, wewe, wewe, ngoja, wewe.
Loki ni mwanaume mzuri sana na mwenye sifa zote za kuitwa mwanaume. Nimejaribu kujizuia lakini naona ninashindwa. Pia hata mimi ni mwanamke niliyekamilika. Isiwe sababu eti ni shemeji yangu. Nikimtazama Luki naona ananifaa kabisa.
Vipi? Tuendelee?
Mi basi nimeshatosheka. Lakini nitajaribu kwa njia nyingine kufikisha ujumbe wangu kwake.
So, kama tuwezi kuendelea tumalizie basi tuondoke. Sawa. Ni muda mrefu sana Judy hayupo karibu yangu. Unaweza kuvumilia kweli? Lakini nampenda sana Judy. Na nilimwahidi kutokumpenda mwanamke mwingine yeyote. Ndio, sitovunja ahadi yangu kwake. Na je, ni mwanamke gani anaweza kuniondolea shida yangu ya upweke kwa muda huu bila kuathiri makubaliano yetu kati yangu mimi na Judy?
Surprise! Shem?
Ah, Devota.
Oh, mimi nimejisikia tu uchovu, niko peke yangu, nikasema ngoja nikutembelee.
Okay. Ya, niambie.
Uko peke yako?
Ya, niko peke yangu.
Kumbe mwaminifu.
Unamaanisha nini?
Nifikia bado nitamkuta mwanamke humu ndani.
Hapana, mimi sipo hivyo. Unajua hizo tabia nazo mburu, mimi sina tabia kama hizo. Yeah. So, unajua mimi hamna hapo kumepoa, so unajua tutoke tukabadilisha mazingira labda tuwe mbali na hapa. Unajua niko nakosa company.
Sio ndio usumbua.
No, mimi niko poa mwenyewe hapa, niko bored. Ngoja na tutoke, au sio?
Okay.
Tubadilishe mazingira hapo kumeboa nini, akina Jose hawezi kuja wanangu. Yeah, niko poa. Vipi, unaweza kuja nyumbani kwangu? Yeah, sasa hivi. Okay, poa. Okay. Vipi? Kidogo, yani kidogo nimeoga hapa. Nimeoga lala. Kidogo kidogo kidogo. Afadhali. Sasa tu.
No basi.
Kwani
No, siwezi nikaongeza. Wewe umelewa hivyo, alafu na mimi nikiharibu.
ngoja nikuongeze, sawa?
Tutaharibu shemeji.
Eh? Wacha nikuongeze tu hiyo. Please. Be free. This is my home, eh? So kwa huru. Huh? Unajua nini, Jude? Ah.
Nani?
Sorry. Devota, unajua nini? Wewe kuwa huru, tunywe unachotaka. Fine, sawa. Oh, waone wivu.
Naona wivu na.
Naamini.
Vipi? Bwana wewe acha kunywa. Na kunywa mno.
Devota, kwani mtoto mdogo? Ha? Nisikilize basi. Nikwambie kitu. Nikisi hapa. Kwa umeridhika.
Umelizika wewe.
Okay. Continue. Cheers. Take your guys.
Jamani, mbona uliniambia mapema kwamba tutakuwa tuna hii unaweka mambo vizuri, unanitaarifu mapema, nijiandae ili na mimi niweke mambo yangu vizuri ili nipate muda na mimi. Sasa imekuwaje hii kwa ghafla hivi?
Devota. Unajua safari hii iko tofauti na safari nyingine ulizozizoea. Na nilichokuita hapa tunafahamishana kwa sababu imetokea safari ya ghafla. Kwa hiyo usihofu. Wewe unachotakiwa ni kuchukua mzigo hapa na kuupeleka South.
South tena?
Yeah. Utakiwa uchukue mzigo hapa upeleke South.
Na usalama wangu kule.
Usihofu juu ya hilo. Kwanza tutakachokifanya, hautabeba mzigo kama ulivyozoea. Sisi tutachukua mzigo tutauingiza kwenye ndege moja kwa moja, kisha wewe utaingia kwenye ndege, na utakapofika kule sisi tutakupigia simu kukuelekeza kwamba mzigo uko unafananaje. Alafu utakachokuwa unakifanya wewe ni kuuangalia tu ule mzigo. Kuna mtu ambaye atakuja kuuchukua huo mzigo, na
Mgao.
usiwe unapenda pesa sana Devota. Wakati bado tunaelekezana namna ya kufanya kazi, unaanza kufanya, unahofia nini?
Haya, tuendelee. Twende.
Sawa, okay. Kwa hiyo utakapofika pale, huyo mtu atakapochukua huo mzigo, unakuwa uko nyuma yake, unamfuatilia mpaka atakapoingia kwenye gari yake. Sasa akiingia kwenye gari yake pale, wewe hutaki kuzubaa, ni moja kwa moja na wewe unaingia kwenye hiyo gari, utakuwa tayari ushaufikisha mzigo. Simple like that. Nafikiri tumeelewana.
Mgao.
Mgao nishakwambia bwana.
Sasa kuna jingine?
Kwani sisi huwa tunakudhulumu eh?
Kuna jingine?
Nikuulize wewe labda kama una swali lingine.
Okay, mimi naenda hospitali.
Kajiandae na kazi na safari.
Haya.
Wakati wote naweza nikakupigia simu.
Haya. Haya.
Okay?
Poa.
Kuwa makini.
Okay. Switi.
Yes.
Nashukuru umerudi mapema. Nilikuwa na shida.
Shida gani?
Nilikuwa nasemaje? Sasa hivi kule nyumbani mwenyewe hata sipo kule, alafu hakuna mtu hata anayekaa pale. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba ile nyumba nirudishe kwenyewe.
Okay, sawa, sio tatizo. So vile vitu vyako utaviweka wapi nadhani?
Na vitu napeleka kwa mama, vingine nitaviuza.
Okay, sawa, mimi sina tatizo.
Asante. Nakupenda.
Thank you.
Chakula tayari.
Ya, nasikia maji mate haya. Lete basi huku nje.
Ndio hivyo. Nakuja.
Sasa chakula maji kunao.
Subiri. Subiri kidogo. Naona tayari.
Simu yako inaita huko. Sasa simu yako hiyo.
Damelina. Maana wewe upatikani si kwa simu, si kwa nini? Jamani, wewe sijakususa.
Subiri wewe huko.
Poa. Niko. Asante. Umemaliza?
Tayari. Vipi? Ulikuwa ongea nani?
Damelina. Ananiambia nimemsusa.
Sasa kivipi?
Mwenzangu hata wewe uone. Wewe muda wote niko na wewe. Nitaenda saa ngapi kwa Melina?
Hebu kafanya huko ndani. Kula chakula cha leo hujaniwekea pilipili.
Jamani samee.
Ndio kama kwa juzi umeenda kwa Jose anaka ugali wake, pilipili hakuna, nikamsusia ugali wake.
Amna, wewe umezidi wewe.
Unajua Rosa amesikia. Vipi? Mbona kaa tena?
Bwana, nimechoka kwa. Wewe pumzika.
Okay, wacha nikajimwagie basi sawa.
Mwenzangu hata hizo nguvu za kujimwagia sina. Takuja.
Devota. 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 Aha. Sorry, sweetie.
Nakusikia. Nikataka mpaka urekebishe jina lako hilo. Niambie sweet.
Ya, mimi nitakupa taarifa kuhusu Judy kurudi kwake.
Mbona mimi najua? Sikiliza sweet. Nakwambia. Mapenzi yangu mimi na wewe sikudhamiria kwamba yaharibu uhusiano wako wewe na Judy. Hapana. Umenielewa? Alafu najua wasiwasi wako uko wapi. Wewe una wasiwasi kwamba huku kuishi na wewe hapa nyumbani, alafu tena mapenzi yangu mimi na wewe labda Judy atayafahamu, si ndio? Sweetie, mimi najua kila kitu. Kumbuka kwamba mimi Judy ni rafiki yangu na ananieleza kila kitu kinachoendelea juu ya harusi yenu, lini inafanyika. Umenielewa? Ila tu nilikuwa naomba harusi yenu iendane na safari yangu. Si unajua kwamba nilikwambia nitaondoka muda si mrefu?
Yeah. Kitu ambacho nimegundua kwa upendi kuona tukifunga ndoa, mimi na Judy mbele yako.
Yeah. Sitaki kabisa kushuhudia kuona mua Judy. Nakupenda sana sweetie. Sio kwa nia ambayo naomba usinielewe vibaya.
Sawa. Kuelewa. Unajua kuna dada fulani kule ofisini kwetu anaitwa Apple. Anataka chakula pale, anafanya sio nini. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi. Basi kuna siku aleta pilipili. We.
Hapa my dear Devota. Miss you. Jamani. Yaani nimekumisi siwezi kuelezea kwa kweli. Yaani nina mengi ya kuzungumza na wewe. Inabidi tuonane tuzungumze, maana kila nikizungumza humu hayawezi kuisha. Haya mwaya.
Yeah, niko salama. Okay, usijali.
Uliniambia vile Devota amehama?
Yeah, ananiambia muda mrefu nataka kuhama, sasa sijui amehamia wapi sababu muda mwingi.
Sasa kwa nini jamani wakati unakuja hujamtafuta ili mje kunipokea wote?
Unajua toka muondoka naye amehama na sijui amehamia wapi, na huwa hatuonani mara nyingi, yani tunaonana mara chache sana.
Yaani mimi siwezi kuelezea, yaani natamani tungekuwa wote hapa tumekaa. Yaani natamani aje tujumuike kwa pamoja tuzungumze, tule, tufurahi hivyo.
Lakini kwa umemiss sana. Hata kukaa nyumbani.
Vibaya sana.
Kama mieleka. Wewe mbona tuliza? Wewe mlango wako.
Kafungua.
Nafungua. Sina mwanamke mama nyumba.
Wow! Hii jamani Devota.
Mambo.
Hicho. Karibu.
Poa jamani.
Mbona unajiachia hivyo sasa?
Ndio hivyo hivyo. Bongo hiyo. Loki vipi?
Poa, inakuwaje? Naona mpaka njia nyumbani kwangu ushaanza kuisahau sasa.
Ah, mambo mengi ndugu yangu.
Mambo mengi sio tabia nzuri. Ina maana kama mimi sipo basi ndio kila kitu hamna. Hata kuja kumtembelea unaona tabu.
Okay, so wacha mimi niko chumbani, niendelee na maongezi yenu sawa? Mimi niko chumbani.
Jamani mgeni kaja na wewe unaingia ndani kwa nini?
Hamna shida.
Tamweza huyo.
Hamna shida ile mwacha akapumzike.
Mama yangu niambie. Poa.
Mbona umenenepa hivyo?
Naona uko mdogo mdogo mwenyewe.
Ah. Baby anaendelea kujibeba. Si unajua lazima ufanye mazoezi. Sasa nakushangaa unajiachia achia shauri lako. Mazoezi, fanya mazoezi.
Ah, wewe nitafanya baadaye.
Sasa mimi basi nikakupa chochote kitu au?
Ah, okay.
Usiwe na wasiwasi Devota.
Devota tena.
Hapa tu neno sweet umelisahau. Ulikuwa unaita Devota? Eh? Je, nikiondoka?
Okay. Usijali sweetie sana.
Hakuna kungoe kujali wala kufanya nini. Mapenzi ndugu yangu hayana siri. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Na hata kama utampiga mkiani, akigeuka atakugonga. Dawa hapa ni kuachana. Hamna kitu kingine. Basi.
Devota, hujui jinsi gani navyokupenda. Umekuwa mwanamke wa kipekee sana kwangu. Umekuwa mwanamke ambaye uko unanishauri, mwanamke ambaye unajali, leo ninacho sina. Unajua sometime mpaka najuta kwa nini nimepanga kumuoa Judy.
Sweet.
Yeah, sure. Unajua Devota ni mwanamke ambaye unanielewa sana, ninapenda nijisipendi. Na katika maisha hicho ndio kitu ambacho natakiwa. Unajua hata nyoka akikugonga sio kama ndo utakufa. Unaweza kutolewa sumu au ukaishwa hospitali.
Hakuna. Maamuzi ni kuachana. Alafu ngoja nikukumbushe. Unakumbuka ombi langu?
Yeah, lakini nimelifikiria Devota, ombi lako ni gumu sana kwa sababu harusi tarehe iliyopangwa haiwezi kubadilishwa. Kila mtu anajua, Mbulu anajua, Kato anajua, watu kibao wanajua hivyo.
No, no, sweetie, no. Nakupenda sweetie. Sijawahi penda mimi.
Sikiliza basi.
Nakupenda, mniache jamani. Siwezi kushuhudia Judy anafunga ndoa, mimi nipo.
Sikiliza basi.
Siwezi.
Tulia basi kwanza, tulia basi sasa, kama vurugu. Umeelewa vizuri? Nisikize basi kwa makini. Devota.
Saidia.
Tulia tuongee basi, unapiga kelele za nini sasa?
Tafadhali.
Nisikilize. Unasikia? Tuombe Mungu tarehe yako ya kuondoka iwe weekend, iwe ndio siku ambayo mimi nafunga ndoa ili usiwepo. Hilo ndo naweza kukusaidia, lakini siwezi kubadilisha tarehe ya kufunga ndoa. Kila mtu anajua tarehe imeshapangwa ni tarehe fulani. Tumeelewana? Tumeelewana?
Nimekuelewa sweetie. Nimekuelewa.
Aiya.
Vipi, mbona umechoka sana?
Aise. Yaani acha kama nilivyo kwa kweli. Siko vizuri. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakuona kwamba una fake smile, lakini hawezi jua kitu gani ambacho kiko katika moyo wako. Si unajua eh? Kama wewe hivi unaweza kuona mimi natabasamu, kumbe ni fake smile kwako.
Nini tena? Mtoto wa kike unataka kufunga ndoa karibuni. Sasa nini unachowazawaza, unafikiria, unajipa maumivu bure, stress nyingi zitakuumiza.
Okay, iko hivi. Siku ambayo tumepanga harusi mimi na Roki, Roki ameahirisha.
Ameahirisha mpaka lini?
Mbaya zaidi, alichoniambia kwamba siku ambayo mimi na yeye tunafunga ndoa na wewe unasafiri.
Ni Jumamosi.
Unaona?
Lakini kwa upande wangu inanipa wakati mgumu. Wewe mwenyewe nadhani unajua Devota. Tumepanga mambo mengi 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 sana. Na mimi nilikuwa nakutegemea wewe. Wewe ndio unisimamie, wewe ndio kila kitu kwangu. Situation zote wewe unazifahamu. Alafu mwisho wa siku inakuja kuwa kitu ndivyo sivyo.
Da, pole sana.
Unajua inavyonipain.
Ni kweli. Sasa ushauri wangu ni kwamba labda msikilize yeye, kwa sababu huwezi kujua kwa nini ameahirisha. Unajua jukumu la ndoa ni zito, na yeye ndio aliyobeba zaidi.
Sawa, lakini si unajua kwamba mimi nimewaalika watu wangu wengi, unaona? Kuna watu wengi sana ambao nimewapa appointment kuhusiana na hii harusi yangu. Alafu mwisho wa siku inakuja kuwa ndivyo sivyo. Napata maumivu, napata wakati mgumu, wakati mwingine
Sasa utafanyaje? Na yeye akasema kabisa harusi ameahirisha mpaka Jumamosi. Na mimi safari ni muhimu mno kwangu. Mimi siwezi nikaahirisha. Na nimesubiri muda mrefu sana kusubiri ndoa yako. Nilitaka nikuone mtoto wa kike utakapopendeza. Hey! Sijui nani atakaye kuimbia jamani. Hata mimi nimemiss.
haina shida. Kwa sababu nyinyi wenyewe mmeamua kunifanyia hivyo. Wewe mwenyewe umeamua kunifanyia hivyo. Ah, wacha tu nitafute mtu mwingine. Nijaribu.
Hapana, nimevumilia sana. Sana. Sikiliza nikwambie Judy, ile safari mimi nilipanga muda mrefu. Hivi nilikuwa navumilia tu kwa sababu ya harusi yenu. Yaani nikishaondoka muda mrefu sana. Basi tu, yaani nimevumilia sana. Sasa mpaka sasa hivi ndio nasema tu maisha ndugu yangu leo nibaki tena. Eh? Unaona kama mambo yangu yanakuwa yamekwama. Ndio sema tu na yeye Roki sijui kwa nini amebadilisha. Unajua sijui, hatuwezi kujua mimi na wewe hatuwezi kujua kwa kweli. Mipango yao, mambo yao hatuwezi kujua.
Okay, asante sana. Nina kila sababu ya kukushukuru. Nisipokushukuru nitaona kama ni mchoyo wa fadhila. Nikushukuru kipindi chote ambacho umekuwa na mimi hapa mpaka napofikia kesho ya kuondoka, na mimi ndio siku yangu ya kufunga ndoa. Naomba nikwambie tu, safari sio kifo. Hata Judy naye alisafiri, alienda akarudi. Sawa, na leo hii tunafunga ndoa. Kwa hata wewe unaweza ukaenda ukarudi, mapenzi yetu yakaendelea. Sawa Devota?
Nimekuelewa sweet. Sasa nilikuwa na ombi jingine.
Ombi gani tena mami?
Naomba siku ya harusi asubuhi uje.
Devota, unajua kesho ni siku ya harusi yangu. Eh? Asubuhi tuko na mishemishe nyingi sana. Saluni mara kule mara huku. Sasa nitapata wapi muda wa kuja kuona? Na ndio maana nimekaa mimi na wewe hapa leo. Tumalizane. Nikuage kila kitu kiishie hapa mpaka tutakaporudi. Okay, sawa. Nimekuelewa. Sawa. Nitakuja lakini sitokaa sana. Asante. Si unajua nakupenda, siwezi kujisikia vizuri
Nakupenda pia.
John.
Naam.
Sasa sikia bwana, mimi natoka mara moja, kuna jamaa naenda kumcheki mara moja hapo. Sawa.
Ndio.
Ila ukiwa ukimaliza tukutane nyumbani, au sio?
Kwa nini usimuite dereva aje kuchukua kupeleke nyumbani? Mimi nikimaliza kunyoa ndio nikuje nyumbani na mimi.
Haina haja. Si kuna taxi hapo nje? Eti Adam. Si kuna taxi hapo nje?
Zipo.
Hello. Ndio, mi Eliza. Sie tayari. Tayari sisi tumeshajiandaa.
Yeah.
Acha bwana.
Hujui tu kama pombe tamu. Hujui kiasi gani kama pombe na leo ngoja, yaani hapa sasa kwenda huko toilet. Lakini naona kama mbinguni, yani mbali.
Nenda basi.
Alafu
Wewe utakuja uanguke, hebu kaa hapa.
kama wadumu hawajasafisha vizuri kunanuka. Au mipombe yangu
Wewe tu uangalie.
itakuwa mipombe yangu inanukia mwenyewe.
Sawa basi usinywe zaidi.
Continuity. Continuity. Naeka continuity.
Basi acha kunywa basi wewe. Unajua kama leo siku ya harusi.
Nini?
Harusi.
Harusi ndo nini? Wewe unaona kuna mfungaji harusi hapa? Wewe jamani, bia tamu nyinyi, bia pombe. Sikia.
Kijiti. Hebu acha bwana sikia.
Wewe unalembelembe wakati mata yanatoka.
Huyo vipi? Mbona pokei simu? Hajui kama muda umeenda sana. Takuwa nimepata tatizo gani? Huyo vipi? Mbona pokei simu na simu inaita muda mrefu sana? Takuwa nimepata tatizo gani?
Nini sasa? Unalala tena?
Eliza, kwani bado hawajaondoka tu?
Bado hawajaondoka lakini wanakuja, hapo njiani.
Sasa wanakuwa wanafanya nini mpaka saa hizi?
John anasema anatumisha gari ili tutangulie sisi.
Ha?
Ndiyo.
Hebu nigee hiyo simu yangu hapo niongee naye.
Lakini nataka basi moja, si ndio?
Pokea simu basi na wewe.
Judy. Judy, msikilize. Gari likifika.
John mwenyewe napokea, pokea simu John.
Sikiliza Judy, gari likifika twende tutangulie.
John mwenyewe napokea simu.
Tukiendelea kukaa hapa tutachelewa sisi na wao pia. Twende tutangulie. Inuka basi jamani. Inuka. Inuka tika.
Acha. Nisugue sugue nini macho.
Ndio nguo uliomnunulia eh?
Kwani hujapendeza?
Kapendeza.
Sasa. Nendeni mkachukua bajaji nyumba huko Mhuseni. Nendeni Huseni kama yupo aje.
Shangazi, kwani tusichukue teksi?
Kwani hiyo bajaji hauwezi kwenda nayo?
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, za asubuhi.
Sasa nikuulize wewe. Ulilala wapi?
Dada. Mimi kwani jana si nilikuaga kwamba naenda kwa Roki.
Kwa hiyo watu wakiaga wanaenda sehemu wanalala huko huko. Eh? Wewe ulijua fika asubuhi kuna kwenda alfajiri kwenda kununua vitu sokoni, ndio maana ukalala kule. Kwa maana kwamba mimi niamke niende kule, wewe uje tu unanisimamia tu hapa.
Ah, mimi.
Basi kwa tabia yako unajua mbaya. Eh? Alafu hata Roki tabia hizo hana, unampandikiza pandikiza tu matabia yako ya ajabu ajabu. Mimi sipendi bwana, tena uje ukae hapa. Mimi niende kaoge.
Sasa dada, mimi naendaje kuoga? Unaenda unaondokaje? Mimi nakaa gengeni saa hizi asubuhi asubuhi, hata chai sijakunywa.
Chai mimi nimekunywa. Eh?
Mimi chai.
Hiyo chai unataka kwenda kunywa kapika nani? Si ndio naenda kuoga na kupika hiyo chai? Hebu endelea hapa. Nimekwambia nakwenda kuoga, ina maana na chai nakwenda kupika kule kule. Hiyo chai unakwenda kunywa kapika nani? Au kama ulijua kuna kupika chai ulienda kulalia nini?
Ah, basi mimi naendelea kubadilisha nguo. Ila usiniweke sana basi.
Tabia za ajabu ajabu, mimi sipendi tabia zako.
Mimi. Bangi mwenyewe.
Hujambo Pascal?
Ya mshao.
Marahaba. Dadako hayupo leo?
Ah, dada nilikuwa naye asubuhi hii lakini ameenda kwa bahati nzuri dada mwenyewe huyo hapa.
Sasa unavyouliza nimejaa tena.
Usemwi shoga yangu.
Basi
Nzuri. Wewe ndio unaamka?
naamka. Unaamka. Mimi nishafika sokoni, nishabeba mzigo sasa hivi narudi nyumbani nimeoga ndo nakuja.
Dada. Dada mimi nishakamilisha kila kitu. Naomba funguo niende nikapumzike sasa.
Nenda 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 nenda. Naona unanichanganya changanya asubuhi asubuhi.
Mama.
Haya, haya Pascal. Mwenzio unavyoniona ndio narudi hivi. Natoka sokoni kuwa nafasi.
Alafu toka jana nilikuwa nakumbuka. Huyu unavyomuona huyu ndo anayenichanganya. Hivi hapa ndo karudi asubuhi toka nilipoondoka jana.
Sasa akili yote ikapotea. Nikana waza baada ya kwenda kuchukua mzigo sikukumbuka tena mambo ya kiana nini. Ya kwenda kuchukua namba. Kwa hiyo umenichukulia?
Nani? Aka. Wewe upige usingizi, mimi nenda kwa hii nafasi inahusu.
Kwa hiyo hujanichukulia?
Sijakuchukulia, utajua mwenyewe.
Mimi ndio kunifanyia hivyo jamani?
Ndio nishakwambia sijakuchukulia namba. Nakutania shoga yangu wewe. Mimi na wewe tena.
Yaani wewe ndio
Mimi na wewe kama uji na mgonjwa.
mwenzangu, maana
Hapa lililoleta ndio hilo hilo.
niambie.
Sasa ndugu yangu, kule sisi tumekosa zile nafasi za mbele. Tumewahi nafasi za katikati. Na hii ndio namba ya meza.
Sasa kupendaje?
Mimi na wewe tena kama uji na mgonjwa.
Namba 14, wewe umechukua namba ngapi?
Mimi namba 15. Namba 15.
Njoo basi tukae tupige story.
Haya, haina shaka.
Mwenzangu nilijua kunikaukia, ningekuchukuliaje wewe?
Yaani unajua kuna vitu vingine ni dharau kabisa, dharau yani. Alafu mimi sipendagi dharau. Tena dharau kabisa. Kwa sababu dada yangu, wewe hutaki kuamini kwamba mimi siku moja nitakuwa na maisha yangu, nitakuwa na familia yangu, na nitakuwa na mke wangu. Na mimi kama mimi nitakuwa na familia bora,
Wewe huyo
nitakuwa na mke bora, na pia nitakuwa na watoto bora.
na uvivu wako wa kutaka kufanya kazi. Wewe usiyopenda kazi, mwanamke gani atakutaka?
Dada, tatizo lako wewe huelewi. Maisha yanabadilika. Pitisha hili, na katika siku ya harusi yangu wewe ushughulike mwanzo mwisho, na naamini utachoka sana. Na mara nyingi mimi na Roki tukikaa tunapanga mipango yetu, na siku ambayo ataoa Roki na ndio siku ambayo nitaoa mimi, na hiyo siku ikifika ndio taamini kwamba mimi ni mwanaume bora.
Makubwa. Unaona sasa maujinga yako haya. Eh? Ama kweli ndio maana Waswahili wanasema kwamba debe tupu halikosi kupiga kelele. Ndio maana anacheka unasema na kudharau. Yaani wewe huna mbele, huna nyuma. Unawaza habari ya kupata mchumba, ya kuoa. Huyo mchumba atakayekutaka wewe usifanye kazi.
Dada, tatizo lako hujui mjini. Mjini ni mipango.
Wewe ndio ulitangulia mjini kuliko mimi.
Unaweza kuwa wa kwanza kutangulia mjini, ila hujui mipango ya mjini. Mimi nitaoa na nitakuwa na maisha mazuri kabisa.
Ama kweli Waswahili wanasema debe tupu haliishi kupiga kelele.
Nakwambia. Nakwambia.
Sasa unapeleka wapi? Unaona sasa? Hebu peleka ndani huku bwana. Ha? Hebu weka ndani huku.
Ule ujinga ubishana kwa shanti ya ujinga. Na mimi ndio maana sometimes na wewe pia unakuwa unakatalia na
Kaoa, utaoa wewe.
nitaoa.
Peleka ndani huku bwana wewe.
Nitaoa. Na nitaoa kweli. Na ndio siku hiyo wewe ndio utashughulika.
Sawa. Sawa. Twende. Tena huko kutana nini tena?
Eliza, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona mimi kama mnanificha?
Hapana Judy, vumilia, wanakuja. Amesema anafika sasa hivi.
Nivumilie nini sasa? Nivumilie nini? Nivumilie nini? Muda wote tumekaa, angalia watu wako kibao wanatusubiri sisi kwa kanisani, sisi bado tuko humu tu, watu hawafiki.
Kwa mvumilivu. Anakuja, yuko njiani. Sawa. Sawa mama. Vumilia mama. Vumilia. Vumilia basi, vumilia. Wanakuja, wako njiani.
Dereva, naomba unipeleke nyumbani kwa Roki. Dereva!
Dereva, turudi kanisani. Turudi kanisani sasa hivi, turudi kanisani. Alafu sikiliza nikwambie. Roko hapatikaniki kwenye simu. Kazima simu hapatikaniki.
Eliza.
Kweli?
Eliza, kwa nini?
Kweli? Kweli?
Eliza, ulikuwa unajua. Eliza, ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua, Eliza.
Kweli hapatikaniki kabisa kwenye simu kweli.
Eliza, ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua, Eliza, wewe.
Unaenda wapi?
Kosa chumba au? Sasa kwa nini kabidhi funguo wakati kuna mtu? Anyway. Huyo kalala au amenifanya makusudi? Brother! Brother!
Ngoja.